Nini? Ongea kwa sauti kama mtu ambaye anahitaji kutembea katika hizo aina za upako. Ongea kwa sauti. Safi kabisa. Aina mbalimbali za upako wa Roho Mtakatifu. Sasa watu wazuri wa Mungu, tunapozungumzia upako, neno upako limetokana na neno kupaka. Kwa Kizungu neno upako ni neno anointing, ambayo limetokana na neno to anoint, which means to shear the oil upon a skin of an animal or to drop a liquid oil upon something. Ambayo maana yake ni nini? Zamani walikuwa katika Israel wanachukua yale mafuta, walikuwa na mafuta wanaweka juu ya wanyama, wale wadudu wanakufa. Walikuwa na wapaka mafuta, they rub the oil upon the flesh of the animal, kwenye ngozi ya mnyama, alafu yale mafuta yakifika yanaua wale wadudu. Tunakwenda sawa sawa? Kwa ilikuwa ni kacha, ndio ilikuwa asili yake ile neno to anoint. Baadaye ikaja kuanza kutumika kwenye eneo la kuweka wakfu aina mbili za watu. Aina ya kwanza, wafalme. Mtu yote ambaye ana ufalme ndani yake alikuwa awi mfalme tu kwa kusema tu kwamba tumeshajua ni mfalme, bila kupakwa mafuta alikuwa ana sifa ya kuwa mfalme, hata kama ilishasema kwamba kuna siku atakuwa au anatoka ukoo wa kifalme. Hakuna. Mafuta ndio alikuwa anamconfirm mtu kwenye nafasi. Lakini pia aina ya pili ilikuwa ni kwa ajili ya manabii na makuhani, watumishi wa madhabahuni au wanaobeba vitu vya rohoni. Makuhani na manabii ndio watu walikuwa wanapakwa mafuta. Basi kwa Agano la Kale. Kwa hiyo neno kupaka mafuta lilianzia huko. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale utapata mifano mingi ya kutia mafuta. Neno kwa Kiswahili kinatumia neno kutia mafuta, mimina mafuta. Akamtia mafuta huko, akamimina mafuta juu yake. Umeelewa? Umeelewa lakini? Kwa hiyo huo ndo msingi wa hilo neno. Na kila mahali kwenye Agano la Kale mtu alipokuwa akitiwa mafuta ilikuwa inaambatana na tukio la maisha ya mtu kubadilika na kuanza kufanya vitu ambavyo hapo kabla alikuwa hawezi kufanya. Yaani proof ya kwamba mtu ametiwa mafuta alikuwa anaanza kufanya vitu ambavyo kikawaida wanamjua kabisa alikuwa hawezi. Kwa hiyo huwezi ukasema umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu au kuna mafuta au upako wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako, halafu eti bado unaferi biashara kama mwanzo, eti unaferi kuishi na mme, unaferi kulea watoto, unaferi kufanya shughuli za huduma, huduma inakuwa ngumu na hujui cha kufanya. No, haiwezi kuwa kweli. Yaani mafuta ya Roho Mtakatifu yanapaswa kurahisisha maisha, yanapaswa kuongeza quality ambayo haukuwa nayo. Ndio kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa maana yake, kwa lugha nyepesi, the anointing is the spiritual enablement. The anointing is the spiritual enablement. Ni nguvu ya kiroho inayokuwezesha kufanya vitu ambavyo kikawaida huna uwezo navyo. Narudia tena, ni nguvu ya kiroho. Upako wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya kiroho inayomwezesha mtu kufanya vitu ambavyo kikawaida hana vigezo, hana uwezo, hana training ya kutosha, hana qualification. Kwa hiyo upako si upako mpaka unapokubadilisha kutoka kuwa mtu wa namna fulani hadi kuwa mtu mwingine. Narudia tena, upako si upako mpaka unapoweza kubadilisha kutoka kuwa aina fulani ya mtu kwenda aina mpya ya mtu. Kwa hiyo usijivunie kwamba tukaenda walikuwa sina ibada ya kupaka mafuta, siku hizi yamekuwa mengi. Alafu mtu anatoka anaendelea na uongo, wizi, uzinzi, puzi, umaskini, magonjwa. Sio ulipakwa mafuta ya nini sasa? Ulikwenda kuroweshwa kichwa. Upako unapaswa kuleta badiliko ambalo linashikika, ambalo ni ushahidi ya kwamba Mungu yuko na huyu mtu. Kwa hiyo ni uwezesho wa kiroho, spiritual enablement, ambao unakuja kwenye maisha ya mtu baada ya nguvu za Mungu kuja juu yake. Mifano hai, Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza hadi wa 7. Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza hadi wa 7 ni habari za Sauli aliyekuwa akitafuta punda, akaenda kwa nabii Samueli kwa maelekezo au ushauri wa Kijana wake aliyekuwa akisaidiana naye. Walipofika akachukua kichupa cha mafuta, kichupa, mstari wa kwanza, akamimina juu yake akisema, je, Bwana kukuchagua kuwa kiongozi wa watu wake Israeli? Alafu akasema ili kuamini haya aliyosema ni kweli, baada ya kumiminia yale mafuta, utakapotoka hapa utakutana na watu wanakwenda kumwabudu Mungu, wana mikate, wana wanambuzi, watakusalimia, watakupa mikate. Alafu ukiendelea mbele karibu na kaburi la Raheli utakutana na wana manabii wanatoka mahali pa juu, wana vinubi na vinanda na nini, alafu watakuwa wakitabiri. Utakapowafikia na utaanza kutabiri. Alafu utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Baada ya matukio kutokea, fanya chochote utakachojisikia kufanya, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nawe. Upako ni alama inayothibitisha kwamba hautembei peke yako tena, Mungu yuko na wewe. Upako kwa lugha nyepesi ni alama ya rohoni inayothibitisha kwamba kuanzia sasa huyu mtu afanyi vitu peke yake. Kama ni biashara, hayuko kwenye biashara peke yake, kuna Mungu na yeye kwenye biashara. Kama ni ndoa, yeye na Mungu wanafanya ndoa iwe stable. Kama ni malezi, yeye na Mungu analea. Kama ni huduma, yeye na Mungu anamtumikia Mungu. Au Mungu na yeye ni watendakazi shambani. Upako ni alama ya kiroho inayothibitisha uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Maandiko ya kuthibitisha, Matendo 10:38. Yesu alifanya yote aliyofanya kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja. Mungu alikuwa pamoja. Mungu alikuwa pamoja. Haikuanza hivyo, ilisema jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Ile kutiwa mafuta ambayo ndio neno upako. Kiingereza nasema how God anointed Jesus of Nazareth. How God anointed Jesus. Namna Mungu alivyompaka mafuta, alivyoachilia upako. Sasa upako si upako ndugu yangu eti kwa sababu umeanguka. Ukianguka halafu ukaendelea na maisha yako yale yale, una tofauti na wale askari waliokuja kwa Yesu aliposema ni mimi, wakaanguka alafu wakaendelea na mpango wake wa kumkamata. Siri ya upako au heshima ya upako sio kuanguka, sio kushindwa kuinuka baada ya touch chini. Baada ya hapo una tena wazo la biashara. Baada ya kuinuka, nifikiri ukitoka hapo unajua shilingi 10,000 namna gani itakuwa milioni ndani ya miezi 6. Kama hii haijatokea, tulichafuana tu. Hakuwa na upako. Tulifanya michezo ya kidini, religious acts and activities. Upako unapaswa kuleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Unapaswa kufanyaje? Mfano mwingine hai, Samueli wa kwanza 3 mstari wa 19 na 20. Samueli wa kwanza 3:19 na 20. Maandiko yanasema, ukianzia wa kwanza unasema zamani hizo kulikuwa hakuna maneno ya Mungu ya waziwazi, hakuwa na maneno ya Mungu dhahiri. Neno la Mungu lilikuwa adimu, hakuwa na mafunuo ya dhahiri. Lakini kwa huyu bwana mdogo anaitwa nani? Samueli mtoto. Maandiko yanasema watu walijua kabisa kwamba Bwana yuko na Samueli. Kuanzia mstari wa 19 na 20. Na Israeli nzima ikamsikiliza. Akufanya kampeni, jamani nitiini, niheshimuni, Mungu ameniwekea mafuta, mimi sio mtu wa kawaida. Na mimi nabeba cha Mungu, msione sina platform kafikiri ni wa kawaida. Kama siku hizi hapa tunatumia nguvu kubwa kujitambulisha. Tumia kiki za namna zote. Mtu anajitahidi kabisa atengeneze hata video ya milioni 7 ili atoke. Anatengeneza kwa Anchor au Anskana ili atoboe. Anafikiri video nzuri ndio itamtoa. Na wakati huo kuna watu kama akina Mwangosi, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu, na yanatoboa. Hakuna cha video nzuri wala nini. Kuna watu kama Boaz, sauti ya kawaida kabisa, lakini ndo wana mialiko mpaka wanachoka. Mtu anapigiwa simu anaambia, jamani, tunataka kualika mtumishi wa Mungu, hatuna kiasi cha kutosha, tunaomba tuhurumie, tuna milioni 3 tu, tunaomba tu uchukue hiyo. Anambia, mimi sina tatizo mtumishi wa Mungu, mimi ni punda tu, niko kutumika. Kama ndo mnachoweza wala msijali. Hapangi hela. Lakini mtu anasema milioni 3 ndo tunayo, samahani. Milioni 3 alafu anakuja kuimba nyimbo 4 tu basi. Ndio haya mambo nayasema.
Kama hakuna upako wa Roho Mtakatifu unatumia nguvu. Yaani utahangaika, utajitesa, ila upako wa Roho Mtakatifu ukiwa vivid kwenye maisha yako, ndugu yangu, uhitaji kuzungumza sana. Luka 4:14, na Yesu akarudi katika nguvu za Roho, halafu habari zake zikaenea kila mahali, kila nchi zilizoko jirani, bila flyer, bila TV, bila redio, habari zake zikafanyaje? Wow. Hicho ndio ambacho upako unaweza ukafanya. Daudi, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13. Samueli wa kwanza 16:13. Samueli akachukua pembe iliyojaa mafuta akamtia mafuta Daudi, na roho ya Mungu ikaja kwa nguvu juu yake tangu siku hiyo. Kilichofuata mstari wa 14, Ikulu anamhitaji, akatoe pepo kwa kinanda. Alipofika Ikulu, mfalme akamng'ang'ania, naomba awe mmoja kati ya watoto wangu, asirudi tena kuchunga kondoo. Sura ya 17, upako ukaua Goliath. Sura ya 18, nchi nzima ikaanza kuimba habari zake. Sauli ameua elfu, Daudi ameua makumi elfu, wakati kaua mmoja tu. Upako wa Roho Mtakatifu jamani, ni muhimu tuombe. Yaani lengo la kufundisha haya sio kwamba ni kuonyesha kwamba kuna watu walipendelewa jamani, Daudi huyo. Ni kwamba uone kabisa ni possibility. Na usiridhike na upako wa kuanguka chini na kutoka na uchafu, kichwa kimejaa mchanga. No. Tunataka upako ambao baada ya hapa unajua namna ya convert 50,000 kuwa milioni 5 ndani ya miezi miwili. Kabisa unapata idea, unaanza kwenda kuchukua mzigo na ukileta kabisa watu wanachukua. Ndani ya mwezi siku moja unatengeneza labda faida ya shilingi 200,000 kwa siku. Inawezekana. Kija unaweza kuambia watu kabisa nianza na 50,000, nakwambia unadanganya, unadanganya. Basi sasa kama hutaki kuamini sasa tutafanya, tutakulazimisha. Kuna uwezekano. Inawezekana. Kwa hicho ndio kinachoitwa upako kwa kifupi. Ni uwezesho wa kiungu, lakini pia ni alama ya kiroho inayodhibitisha kwamba Mungu yuko na mtu. Sawa? Sawa? Hiyo ndio maana ya nini? Maana ya kwanza nimesema ni nini? Uwezesho wa kiungu unaokubadilisha kutoka kuwa mtu wa namna fulani kuwa namna tofauti. Uwezesho wa kiungu ambao unakufanya ufanye yale ambayo kikawaida huna uwezo nayo. Sawa? Uwezesho wa nini? Maana ya pili nimesema nini? Alama ya kiroho ambayo inakuwa imekutenga kwa ajili ya special attention ya Mungu na Mungu kutembea na wewe. Mungu kuwa na wewe. Sasa tuangalie umuhimu na ulazima wa upako. Umuhimu na ulazima wa upako. Umuhimu na ulazima wa upako. Moja, lugha pekee ambayo shetani anaielewa ni nguvu. Lugha pekee ambayo shetani anaielewa ni nguvu. The only language that the devil understands is power. Power. Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 27, Mathayo 12:27 hadi 29. Akasema ni yupi kati yenu ambaye akitaka, tunakwenda sasa, ni yupi kati yenu ambaye anaweza kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu, sema mtu mwenye nguvu, na kuteka vitu vyake, isipokuwa kwanza amefanyaje? Amemfunga huyo mwenye nguvu. Ni yupi kati yenu ambaye anaweza kuingia katika nyumba ya mwenye na kuteka vitu vyake huyo mwenye nguvu, isipokuwa kwanza amefanyaje? Kwenye dunia tunayoishi ni nguvu, ni dunia ambayo ni wanaoteka ni wenye nguvu. Ndio maana maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji sasa ufalme wa Mungu unatekwa. Sio tu ufalme wa Mungu, hata maisha mazuri yanatekwa na wenye nguvu. Ndio maana maandiko yanasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako chache. Mithali 24:10. Ukichoka katikati ya biashara ukaacha biashara, ukichoka ukaacha ndoa, ukichoka ukaacha huduma, ukichoka ukaacha siasa, wakati unasema Mungu alikuitia huko, ni ushahidi ya kwamba nguvu zako ni chache. No power to sustain your desire and vision. Sasa hauwezi kufanikiwa hapa duniani bila nini? Nguvu. Nimesema jambo la kwanza nini?
Lugha pekee ambayo shetani anaielewa ni nini?